Nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo, kwenye ukurasa ule wa mbele kabisa, CCM yashtuka vipi, yabaini visasi, makundi ya chuki ni kwa walioshindwa kura za maoni, vikao vya uteuzi, baadhi wasusia kampeni, Samia Wasira vigogo UWT watia neno. Ukurasa wa pili, wa 9, wa 15 na wa 16 una undani. Kurasa hizi zina undani wa taarifa hii. Makada Chadema wakiwa mbaroni wakiingia kanisani. Jamani, ukurasa wa 3 gazeti hili Nipashe utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini wagombea uraisi wamulika maono ya Lowassa kuzuia misaada kutoka nje. Adaiwa kuuawa na wazazi wake kwa kipigo. Hatari sana. Ukurasa wa 16 gazeti Nipashe utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini aise, gazeti Nipashe pia limeandika kaa mbali na nyoka aina ya swila mwekundu. Jamani, ajali ilivyoua madereva, watu 4 wajeruhiwa.
Sana.
Kwenye gazeti hili Nipashe ukurasa wa 18 umeandika habari hiyo. Lakini Interpol ilivyo muhimu kwa Tanzania. Muhimu kivipi? Kamata gazeti Nipashe utapata undani wa taarifa hii kwenye ukurasa ule wa 5. Ndivyo navyotamatisha kwenye gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo. Nimeweka nukta hapo.
Okay, mimi bana unanipa nafasi nami ya kulikamata gazeti la Majira. Hili ni gazeti huru la kila siku. Taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele hapa bana inasema Dr. Samia awapaisha wakulima nchi ya ng'ara.
Okay.
Wakulima huko ni namna hii.
Jamani, ng'ari ng'ari.
Bana, kuna taarifa pia inasema polisi aliyetuhumiwa kubaka mwanafunzi afukuzwa kazi.
Yaani jamani.
Hapana chezea. Serikali na mkono mrefu.
Ukigusa unanasa.
Umezoea kukamata wenzako na wewe unakamatwa sasa.
Tabu hiyo.
Bana, Rais Dr. Samia anatosha, agusia ujenzi SGR. Ni kauli ya Majaliwa.
Okay.
Taarifa ndio unayoiona hapa katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mgombea urais ACT Wazalendo Zanzibar ateta na maimamu.
Kuna namna hapo amezungumza jambo. Okay.
Haya mambo bana, wakati mwingine lazima uzungumze vizuri sana na viongozi wa dini. Bana, unaambiwa bidhaa hafifu, vipodozi vyenye viambata sumu zazidi kudhibitiwa.
Tabu hiyo.
Hapa safi. Unashangaa unapaka usoni, kesho unaamka baada ya kuwa soft unaamka umekuwa na upele wa kutosha.
Yani
Kwa hiyo
pengine kuna namna vikidhibitiwa viwekwe vingine vyenye ubora zaidi.
Taarifa picha ambayo mimi naiona hapa upande wa kushoto wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ni picha ya mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, na unaambiwa Handeni kuzindua kampeni baada ya kuvunja makundi.
Naam. Tabu hiyo.
Nimehitimisha hivyo mie kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
Kiganjani gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia atoa mwelekeo uchumi wa ushirika, ukurasa wa 2. Ataja mambo matano, ajibu hoja nguvu kampeni za CCM. Lakini miradi yanogesha kampeni Iringa, Majaliwa ataja mambo 6 kura Lindi. Mgombea urais wa chama cha ADC Wilson Mulumbe amenadi sera zake pale mkoani Mwanza jana. Amezindua kampeni pale Ilemela. Lakini Chauma Yaahidi kuboresha barabara vijijini. Adatadea kujenga kituo cha utafiti ubunifu teknolojia. Ukurasa wa 3 gazeti hili li Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waandishi mbaroni usajili televisheni mtandaoni. Hii imetokea Arusha kule. Ukurasa wa 17 utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini Zitto aomba achaguliwe akaisimamie serikali. Hilo tu, ukurasa wa 3 gazeti hili Habari Leo. Lakini Nchimbi, tutatumia sayansi teknolojia kujenga uchumi. Ukurasa wa 3 pia gazeti hili Habari Leo utapata undani wa taarifa hiyo. Kupatwa kwa mwezi kwa wavutia wengi nchini jana. Si umeona hilo tukio?
Jana tulikuwa tunasema leo kupatwa kuna kupatwa kweli kweli. Swadakta kabisa. Mimi hapa na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Okay.
Mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu. Ni nani huyo? Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeweka picha yake na liko kabisa upande wa kulia mwishoni mwa gazeti hili. Kwa hiyo ukijipatia nakala yako hiyo kumfahamu mtu huyo.
utapata kumfahamu ni nani.
Dr. Samia atamba Iringa. Ni taarifa ambayo ninaiona hapa pia ikiwa imepewa kipaumbele na moja kati ya vitu ambavyo amesema asema miradi inayotekelezwa inalenga kumkomboa mwananchi.
Okay.
Hapa bana picha yake ninaiona na anaonesha alama ya kupunga mkono.
Okay.
Zamani walikuwa wanasema ukipungiwa nawe punga.
Nani? Nipe nikupe. Okay.
Bwana Majaliwa azindua kampeni ubunge jimbo la Mchinga.
Okay.
Ni taarifa pia ambayo imepewa kipaumbele. Asema Rais Dr. Samia anatosha. Aomba wananchi kumchagua kwa kishindo. Ataja pia mradi wa gesi pamoja na bandari ya uvuvi.
Okay.
Huko. Bana.
Lindi. Okay.
Kabisa ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti hili bana, kuna taarifa pia ambayo naiona hapa, unaambiwa vibe la uwanjani kule Samora, la mpagawisha Rais Samia.
Hatari. Okay.
Hatari kabisa. Bana, mimi nimekuwa niseme nihitimishe hivyo kwenye gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kwa sasa bana, tunapitia zile taarifa za michezo na burudani.
Kurasa za nyuma.
Naam. Nikianza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Naam.
Kuna taarifa kubwa inasema Chama afurahi kumkuta Aucho Singida Big Star.
Okay.
Hawa wote bana wametokea kwa wananchi.
Kumbe wamekutana.
Timu ya wananchi.
Okay.
Da Young Africans. Kwa hiyo bana wote wameenda kukutana huko, wanaenda kuliamsha dude. Eba. Kwa hiyo kama waliwabeza kwamba hawatashiriki kimataifa, Wapo.
Kuna namna wapo.
Bana, lakini kuna taarifa nyingine inasema mkutano Yanga waisha kwa furaha.
Okay.
Inaonekana kuna jambo la maana sana ambalo limepelekea mkutano huo kuisha kwa furaha Sio mnatoka kwenye vikao mmenuniana, shangaa mambo hayaendi kabisa.
Limefanyika, kabisa. Tabu hiyo.
Lioni Rwanda ya haha kumpa mkataba Mkude. Ni Mkude huyu ambaye ametokea Yanga akiwa ametokea Simba ama ni Mkude yupi? Basi gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge lina hiyo taarifa, tafuta ukasome. Maximo awapa nyota wake matumaini Kagame.
Oh. Okay.
Kagame inaendelea huko. Ila Simba na Yanga zimejitoa bana. Hazijacheza hii michuano.
Okay.
Hazijashiriki. Kule kimataifa, Gomez apiga bao Kongo aipania dabi. Mimi naomba nihitimishe hivyo kwenye gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Okay, nikamate na mimi Habari Leo kwenye ukurasa ule wa nyuma kabisa kwenye habari zile za kimichezo limeandika Bajeti ya Yanga 2025 2026 kufuru.
Halo.
Ehe, habari picha hapa kwa kweli, yani hiyo ni mguu sawa. Jopo la wanayanga wapo hapa, lakini Biteko akumbusha maagizo ya Samia Shimiwi. Ehe, hilo nalo lisisahaulike. Namungo ya kosa kombe Arusha.
Du.
Gazeti hili Habari Leo limeandika habari hizo za kimichezo, lakini Barnaba, mafanikio hayatokani na bahati, ni juhudi. Mafanikio hayatokani na bahati. Ukurasa wa 21 utapata undani wa taarifa hiyo, lakini nimalizie na habari hii: Arajiga Kayoko mkono wa ula.
Eh? Bwana.
Ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo ndivyo inavyotamatisha kwenye ukurasa wake ule wa kimichezo.
Okay. Mimi bana naomba ni.